Yeah, at the real Kidum.
Kwanza ile picha yetu ya mimi na wewe weka hapo.
Gani hiyo? Ile tu kabisa. Tumechukua picha moja murwa sana.
So the reason why nimekuwa na nikiendelea kukua ni sababu na learn kila siku. The band ile nakuwaga nafanya nayo kazi inanifundishaga muziki kila siku.
So Kidum ajui kila kitu.
We do it every day. Sijui kila kitu. Na learn kila siku kitu mpya. Hata kwa song yangu napata kitu mpya kila siku. Vile nitaimba leo si ndio vile nitaimba kesho. Nazidi kuwa more creative kila saa. So maybe kwa muziki kuna watu wawili. Kuna people who are very talented but they don't know the business side of music, and people who don't know too much about music but they are very strategic. Ni wajanja yani. Them washajua kujiuza, washajua kujitangaza, washajua kuvuruta jamii upande wao, so they look like they are the good musicians. Waweke kwa stage, unapata kumbe wale wa ukweli ni wale tuliacha nyuma.
Tuliacha hiyo. So wewe uko wapi hapo? Ama uko a balance?
So strategy ni ujanja, tunajifunza.
Najifunza.
Tunajaribu kuwa kama wakora.
Kujifunza kila saa. Na unaweza sema nini about our Kenyan music hapa?
Yes,
Nilikuwa nauliza some artists.
I'm part of it.
Yes.
I'm part of it.
So, yeah, Kenyan music nikicompare na Nigerian music, sababu unaenda kila mahali unasikia Niger, oh, Niger this, Niger this. Kwani what is it that they have that sisi hatuna?
In fact, you have what they don't have. If you meet a Kenyan band, a Kenyan band plays good. And you've seen it when you brought this other artist from the other side.
Oh yes.
A curtain raiser is better than what you have put millions.
What you, yeah.
The problem is kujiamini. Kenyans wakiona kitu na trend, they copy instead of taking a stand against what is trending to put their originality in their own. That is the only problem.
So tuna copy. So we're copying.
For example, you hear a song called like a Banana from Davido. You will hear more songs of Kenyan musician similar to the Davido one.
Hatuna originality yani.
And that is what I hate most. Ati sasa hiyo njo beat ya sahihi. How? Make your own. Ikuwe ya sahihi kulingana na wewe. I went to see, I cannot mention names. I went to do a song with one producer and alikuwa akinikataza ni intervene kwa every time we are trying to create a music. Anasema, "No, no, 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 you stay aside with your Kidum style. Let me give you mine."
The new style.
But his style ilikuwa inajaribu kuibia Davido and I said no. Then I had to go. I had to go.
You left, yeah.
I cannot be kwa kwapa ya Davido ama kwa shadow ya Davido. I want to be me. I want to be me. That is the problem. Here you have good musicians, good singers kwa kila pahali, but hiyo kitu ya kusema ati inji na bamba then una copy similar kitu ina bamba unataka kuitia ifina kuwa ai kila pahali unasikia mtu anajaribu kucopy Diamond yuko hapa, mtu anajaribu kucopy Kidum yuko hapa, mtu anajaribu kucopy Davido yuko hapa, anajaribu kucopy Tekno.
Yes. Yes.
Imekuwa sasa hiyo ndio shida. Wachukue tu msimamo, waseme the way it started, there was Kapuka,
Yes. Genge.
walikuwa genge, wangeendelea hivyo, waimprove na hiyo, waifanye ingine kuwe romantic, kuwe na message. By the way, kwanza upande wa message imeanza and nashukuru sana vijana wa Sauti Sol walijua kumbe watu wanataka kusikia message, wanataka kusikia kitu inaeleweka, si kapuka ripuka pasuka sijui ruka juu banjuka na maneno hiyo.
Message imeanza. Wanataka kusikia some substance.
So unaweza kusikia sahii ka love song kwa Kiswahili and you enjoy.
And you enjoy it. That's nice.
Unaweza kusikia hata ka gospel ka worship una enjoy.
Una enjoy.
Si Yesu ananibamba. Yesu akikuja Papua Club bana.
Interesting. Na sasa hapana, hapana.
Sikuwa natukanana, lakini sitaki watu waanze kusikia vibaya ati niko na
Hapana. Ah.
wafanya wakuwe watu wadogo.
Angalia sasa huyo. Fuate sheria lakini ni sawa. Sasa tumeongea sana kidogo. Mi kuna wimbo yako moja napenda sana. Nitafanya, nitatenda.
Kwa nini unapenda hiyo? Kwa nini unapenda hiyo? Ushafikiwa na visanga kama hizi?
Nataka Samehe mara ngapi?
Betty, na wewe umekuwa mtu wa mitandao, unajua wanakusemaga. Nikwambia vile watu wanakusema.
Mi wananisema huku.
Ama unafurahi ukisema?
Hapana, hapana. Mi nanyamaza, mi naishi maisha yangu.
Watu wanakusema. Mimi nitawachongea, watu wanakusema sana.
Kwani? Lakini unajua wanasema ati mti mzuri haikosi kurushiwa mawe.
Mawe.
Kwa hivyo hiyo ndo mi naona hivi mti mwenye matunda.
Mti mwenye matunda. Si ule mti wa hivi hivi.
Yeah.
Anyway, nitafanya that hiyo song it came out of pressure. Nilikuwa na bibi, wacha nikupatie story. Then kulikuwa hivi na vile kama ile ya kwako, ile story yako. So hivi na vile tukarudiana,
Oh, good.
lakini before hatujarudiana nilikuwa nilicomplain na two songs. Nilicomplain through Mapenzi ya Fujo, then nikacomplain na nyingine ya Kiburundi inaitwa Ubushikiranganji. The meaning of it, nilikuwa na compare love na Ministry of Defense. In my country, Defense Ministry iko na budget kubwa, so sababu enemy asipenetrate. But a guy from nowhere akakuja akatumia chapa pesa akacorrupt the mwongo.
Kabisa.
So nikaambia watu, I thought ile Ministry ya Defense ilikuwa very powerful. Huyu jamaa huyu pumbafu ametokea wapi? So nikafanya hiyo song. So hizo mbili zikamsumbua hiyo demu sana, akafanya her way back to Nairobi, akarudi.
Oh, akakuja.
Alikuwa ni wa Burundi kama mimi. Sasa akanambia ile nyimbo, zile nyimbo uliimba ziliniaibisha, imba nyingine watu wajue tusharudiana. Sasa na mimi nikakuwa na mimi nilikuwa nimepatikana na visanga kama hizo hizo tu, nilikuwa nishapata ka mtu.
Hivyo ndio hiyo nitafanya ilitokea.
So ikabidi sasa ni design song na gitaa, nikafanya Nitafanya, my verse mpaka chorus. Nikasema strategically, since nimefanya na Uganda, let me try with Tanzania. My first show in Tanzania, His Excellency the President Jakaya Kikwete was invited. Sehemu inaitwa Kinondoni Leaders.
Unajua Kinondoni vizuri.
Kulikuwa kuna uwanja hapo wa mpira unaitwa Leaders. Ilikuwa ni siku ya malaria. I went there kuperform na sikupewa pesa mingi, lakini my plan was to get in Dar es Salaam and get Lady Jaydee.
Oh.
Sasa Lady Jaydee a vocal kwa behalf ya ule bibi, unaelewa?
Naelewa. Hivyo anaimba hivi unaimba hivi.
So aha. Sasa tukafanya hiyo song, fujo zilikuwa zinaendelea kwa nyumba, ingawa tulirudiana. So hiyo wimbo ni ya kuonesha fujo zinaendelea, Afro Cinema inaendelea.
Continue.
So nikafanya Nitafanya, fanya Nitafanya, JD akafanya poa sana.
Tuimbie verse yako tafadhali.
Eh?
Tafadhali.
Mbona aya sasa kuimba kwa gari na hii joto, lakini uzuri wako watu wasi umeweka hisia, lakini haijafika sababu niko na mwili kubwa, unajua.
Joto gani sitaka AC? Kidum.
Ikiwa umeamua kunitoroka, ikiwa unahisi kwamba hujisikii nami tena, na mbona imekuwa ngumu kunidokeza vidokezo eh?
Ah, vidokezo.
Naona ni bora nilie leo badala ya kesho.
Naomba
Kupenda usipendwe ni kama kujitia kitanzi, nitachimba na sururu kwa ardhi. Unajua sururu?
nikitafuta kisururi.
Ile ya kuchimba kama wanataka kufanya mtaro wa barabara.
Yeah. Okay.
So nda seek love huko chini kwenye imejificha kote.
Chini. Uh-huh.
Sasa na sururu kwa ardhi nikitafuta penzi lako, heri nipigwe fimbo kwa mwili, sababu ntajikuna ama ntajikanda na maji moto.
Tachimba. Maji moto.
Maumivu ya penzi mtu ajikuni wala ajikandi na maji, na hakuna upasuaji Kenyatta, si ndio?
Yeah.
Kama kuna kosa nimewahi fanya, unajua zile nilikuwa nishapatikana nazo.
Ulikuwa kuna kitu
Kama kuna jinsi tunaweza leta kama Kofi Annan hivi, na kama kuna kitendo ningeweza tenda, nitafanya,
kupata fanya.
nitadudududu etc etc. Si ndio? Sa kawimbo kana kujaga na hisia.
Yeah.
Wasikudanganye, mtu akianza kuimba ile haraka haraka, unaanza kucompose haraka haraka for the sake ya kutoa wimbo, hiyo mi sio mimi, na ndio maana mimi naendaga polepole, yangu ni inspiration.
Yeah. Inspiration.
Lazima nipitie Unaona a song like Kazi ni Kazi. Sasa hapo nilikuwa na bibi kutoka Nyeri.
Oh, kwani Kidum umekuwa na bibi wangapi lakini?
Niko Canada, anapiga simu. Ah, usiulize hiyo sababu na mimi sijakuuliza story yako.
Okay, lakini sasa ni hapa. So mimi si artist, mimi si mgeni kwa show. Wewe ndio umejileta kwa kiti changu.
Sasa unajua hiyo sasa ile ilifagi nalipuka ikaendelea, sababu kila song alikuwa ananiuliza hii ilitoka wapi, huu ni demu gani?
Ile yeah.
Yeye hapo ananishika ati nimecheat kwa songs zangu. Mtu anapiga simu, niko Montreal, yeye yuko Nairobi. Nisipochukua ni kesi. Kumbe huku ni mchana, kule ni usiku. Hii hajaelewa hiyo mambo ya masaa. Ndio nikafanya ile wimbo inaitwa Kazi ni Kazi. Lazima kuna jua kule tunatoaga nyimbo. Tunatoaga nyimbo kwa hizi vitu zinatuzunguka.
Vitu zinafanyika.
Vitu zinafanyika kama zako kwa mfano sasa nishapanga nyingine wimbo.
Umenipangia wimbo. I have done my duty. Nimekuleta right on time for your band rehearsal.
Yes.
Can I come for the show tonight?
Yes. And you know, when you come to rehearsal, you have to wear very good. You see, like today, yeah?
Uh-huh. You've worn like it's actually the show.
This design is from Papa Wemba himself.
You look really good. You look really good.
Sapeloge.
Sapeloge.
Sapeloge. You know, they used to have a religion for people who are very smart, elegant people, you know, elegant people.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
You have to wear, you coordinate your cap plus your shoes.
I see. Oh, we have to have that shot.
I tell you.
Your cape and your shoes.
Yeah.
Tumefika.
Huh? We call it in French, coordination des couleurs.
Can we go eat that?
Color coordination.
You have to teach me. Coordination de couleur.
Des couleurs. Yes.
Let's go have some fish.
Matumbo, itakuwa vipi mami kuwa na wapenzi wawili? Mbona umenivunja mwenzio nateseka, karibu niseme kifo. Umeniwacha na vidonda visivyo na tiba, kwa nini hivyo mpenzi? Nilikuamini na kukudhamini, kukupa penzi langu bila kujali chochote, kula ugali tu. Sikuamini usoni mwangu kuhusu penzi kivuli kwa nyuma mgongo wangu. Wewe umenitenda, tazama na konda, kwa sababu umeniweka kwa shida na tabu. Nimeamua kutopenda tena, kila nikipenda mwishowe naumia. Umenikosea, acha nikule matumbo bana. Osha bada bada.
Oh my God.